E bwana, niko stesheni mapema sana baada ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa vilabu vikongwe Simba, Young Africans jana walishuka dimbani. Simba katika dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC, Young Africans alikaribishwa na Coastal Union pale Dodoma. Na matokeo, Simba Sports Club wamepoteza mchezo goli 2-0. Young Africans ana alama 3 kwa goli 1 dhidi ya Coastal Union. Niko na mzee Chembela hapa, atatoa maoni yake kuhusiana na hilo, lakini pia wewe utakuwa na maoni yako ambayo utaandika kwenye comment hapo. Mzee Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba mjukuu wangu.
Naona furaha imekuwa kubwa sana.
Mimi kufurahi ndo dunia yangu ilivyo
Yanga yako inaendelea kukufurahisha.
sana kabisa.
Sasa mchezo wa jana bwana mzee Chembela, dakika za jioni sana mlikuwa mnaenda kutoa sare bwana mzee Chembela. Timu yako unaionaje performance kila siku vile ambavyo inaendelea?
Yaani mimi ninachoongea, kwanza mimi nashukuru sana Dube jana kupiga lile goli. Nashukuru sana kwa sababu nilikaa na mwanangu, binti yangu yuko form 1. Akaniuliza, mboni baba huyu Dube siku hizi afungi? Sijui aliongea na kibuyu, mimi sijui. Umeona hiyo? Nikamwambia atafunga tu. Akasema na kweli atafunga sasa hivi atafunga. Nikamwambia acha uuni, anambia baba atafunga. Haijachukua muda Dube kaliweka kwa kichwa. Alinyanyuka pale akanipiga kofi la mgongoni. Nilikwambia mzee Cheche. Mzee Cheche nilikwambia. Anashangilia. Cheche unajua maana yake?
Maana nini?
Chembera. Umeona?
Cheche.
Kwa hiyo nikashukuru pale, alhamdulillah tumepata goli moja. Inshallah tumepata pointi 3.
Pointi 3 muhimu zinafanya mnaendelea kutetea ubingwa wenu msimu huu. Performance lakini umeionaje? Maana waliwashikilia dakika za jioni kabisa bwana, Yando Young Africa anapata ushindi.
Ndio nakwambiaje, wewe kama unaongea na mtu usikubali mpaka Yanga imemaliza dakika zile pia pia pia, ndio sema pale Yanga kafeli au Yanga kafaulu. Yanga dakika za mwisho mwisho za majeruhi ndo anakuwa kama vile mfalme alipigwa risasi akakufa. Hiyo ndio inapokuwa.
Mzee Chembela bwana, naona umekuja asubuhi kijiweni bwana hapa. Na story ambazo zinazoendelea baada ya mtani wako kupoteza. Wanaendelea kuwa na consistency, yani mwendelezo wa kupoteza mechi. Wamecheza mechi moja ligi kuu Tanzania bara, nyuma wamepata matokeo, mechi hiyo wamefungwa. Nini ambacho nakiona kwao?
Mimi kwanza nataka kuambia kitu kimoja. Viongozi wa Simba hawana umoja. Viongozi wa Simba hawana kaba ya kusema kwamba hii Dar es Salaam, hii Simba Sports Dar es Salaam hapa inanikera. Kwa nini inaharibu? Hawana hiyo. Wao pale wamekaa kwa ajili ya pesa. Hilo mimi nawaambia uwazi kabisa. Na ni mara ya tatu naongea nawaambia. Wamekaa pale kwa ajili ya pesa. Hawakukaa pale kusema kwamba timu yangu ikiharibu nikasirike. Hamna. Na kwanza hakuna mtu wa mpira.
Hakuna mtu wa mpira mzee Chembela, anamaanisha nini sasa?
Namaanisha kwamba hakuna mtu wa mpira pale katika wale viongozi. Nakupa mfano mmoja. Mimi na mwanangu wanafanyaga nini ile shuleni ile? Nini inaitwaje ile? Wewe Mudi, inaitwaje ile shuleni?
Inakuwaje hiyo?
Walipomaliza shule ile graduation.
Graduation.
Sasa kwa mfano nikupe mfano. Mimi mwanangu kaenda pale na mwingine kaenda. Mwanao wewe baba yake hajafika, mama yake hajafika, kaka yake hajafika, wenzie wote familia yao imefika. Anajihisi vipi yule mtoto pale?
Hawezi kujihisi vizuri.
Anajihisi vipi sasa usema anajihisi vizuri, anaumwa? Anajihisi upweke na hakuna mtu wa kumsupport. Ndo tatizo la Simba. Unajua mchezaji yuko kama mtoto wa kike. Samahani wachezaji, ndio mnotupa haki, lakini yuko hivyo. Kama hajamuona mtu anayemsababisha yeye kukaa pale, mpira wake anakuwa hauchezi kwa makini au hachezi kwa bidii. Inatakiwa yule akae pale aogope kusema kiongozi yuko juu, mimi nikicheza ovyo ovyo hapa mawili naweza nikawepo au nsiwepo. Kwa uoga huo unakuwepo. Lakini pale Simba hakuna mtu mwenye kaba hiyo. Wote wale viongozi pesa. Hiyo ndio nakwambia. Na wanachama wao viongozi ubwabwa, wameambiwa kale ubwabwa wamesahau kila kitu.
Una watusi mzee Chembela bwana.
Sio na watusi, mimi nawaambia ukweli. Au kina Sefu, kina nani, kina Mandala, wote walikimbilia ubwabwa kuja huku Mangungu hawajamkuta. Sasa kama sio ni wanachama ubwabwa ndio nini? Taa zimezimwa, Mangungu hawajamkuta, wao wameenda kula ubwabwa.
Kuna watu wanalaumu wanasema kocha uwezo wake ni mdogo, hawezi kumfunga Ibenge.
Matola mimi nimewaambia siku nyingi, hilo ndio sitaki kulirudia. Nimewaambia Simba hapa kuna makocha wawili wanaoisaidia Simba. Kuna Guardiola mnene, kuna Matola. Lakini huyu Matola kwa nini hatoki hapa, amekuwa kama azima? Guardiola nenda na Mongo. Ikiharibu Simba, Guardiola njoo, anakuja. Lakini yule kang'ang'ania pale, hana timu zingine za kwenda kufanya kazi, alafu akaitwa naye kuja kuisaidia timu yake. Pale nakwambia wamefeli. Kama hawajaliondoa jini lile, wamefeli.
Mimi nakwambia. Sasa wewe angalia jana Ibenge tukamtisha kidogo tu, kafanya sabu, nafikiri sijui sabu moja ile kafanya. Umeona hiyo? Mbili eh? Kafanya sabu mbili tu. Kweupe.
Kuna na Simba wanaamini kwamba
Sasa huko ngoja kwanza huko anakokwenda kwenye mataifa. Atamweka nani yule?
kwa sasa sema kufungwa basi tena.
Nani anakwambia kufungwa basi? Kufungwa basi kwa ile mechi moja ya Mbeya City, wamepunguziwa mtu ndio unasema kufungwa basi. Wamepunguziwa mtu na yule mtu alikuwa anawakamia Simba wasingepata goli hata moja wale. Mimi nakwambia ukweli. Sasa alikuwa mtu wao yule. Na wanamjua ukubwa wake vipi katika mpira. Wameanza kumtoa ile ni bahati mbaya. Yule mkono kaweka hivi. Sasa aluka ka hivi. Akapiga gani bana wewe? Angepiga yule angeendelea na mpira ule. Umeona hiyo?
MZEE Chembela, kwa unavyoiona sasa Simba msimu huu vipi? Wajaribu tena mwakani?
Mimi ni sio wewe nilikuwa nimeongea naye kwa mara ya kwanza. Yanga ndio bingwa
Kwa mara nyingine tena.
kwa mara nyingine na Simba atafungwa kwa mara ya 7. Narudia tena. Yanga ndio bingwa na Simba atafungwa kwa mara ya 7.
Dabi lakini ya Kariakoo inakuwa tofauti.
Nakwambia waipeleke mbele hata waipeleke mwakani, lakini mara ya 7 ipo. Nakwambia hivyo hivyo.
Kwa unavyoona watani wako kwenye wachezaji usajili wamefeli au ni uongozi tu ndio ambao unalaumiwa peke yake?
Pale bana kuna wachezaji wa show game. Mimi nikwambia ukweli. Sasa wewe hebu angalia. Mpanzu ni mchezaji lakini anapenda sana kuwasikiliza watu waliokuwa juu. Wanaokanga chips wale. Sasa ule sio mpira. Sasa yani karibuni mechi mbili hizi toka mimi nianze kumchamba chamba kwenye media, sijui kama anaangaliaga, naona anajaribu kupiga sasa hivi. Umeona? Lakini sasa anapiga inarudi, nani mmaliziaji? Hakuna. Ha? Hakuna.
Sasa
Yule mkwala ndio mkwala hivyo hivyo mkwala. Mnajua mtu akikwambia mkwala anakuambia nini manake? Anakutisha ili usimsogelee. Kumbe hana lolote, mkwala tu.
MZEE Chembela, ukipata nafasi sasa kuonana na Prince Dube anaendelea kuweka kamba, na mara ya mwisho uliongea ulisema kwamba Engineer Hersi akupe nafasi ya kuongea na Prince Dube, utamwambia nini?
Na nahitaji nitazidi kumwambia kwa sababu magoli jana alikuwa 63 yale. Yale magoli yalikuwa 63 kwenye mguu wake yeye mwenyewe. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu, tumekaa mimi na mwanangu tulikuwa tunabishana bishana, matokeo yake kweli katupia kwa eda. Nashukuru na bado namuhitaji, sio kwamba kwa sababu anafunga simuhitaji, bado namuhitaji.
Unampa nafasi bado ndani ya Yanga?
Sana. Sana.
Maana watu wanataka mshambuliaji mwingine aje.
Nasema hivi. Nimemwambia Hersi atafute wasaidizi pale mbele. Sio kwamba Dube hafai, atafute wasaidizi pale mbele kwa sababu mipira mingi inapita pita tu pale. Na yeye kanielewa ujue. Kisha nielewa na amesema sauti yako MZEE Chembela nimeisikia na naendelea nao. Atafute watu wawili tu pale mbele. Ampe yule jamaa yule. Umeona? Yule mwalimu tulikuwa naye yule fundi.
Namzungumzia Pedro Gonçalves.
Ndio mwenyewe huyo fundi na anawajua Waarabu na sasa hivi atawajua Watanzania wakoje.
Sasa MZEE Chembela, neno la mwisho lolote la kuwaponya watani zako unawaambia nini?
Mimi nasemaje? Wasiongee mpira wa mdomoni kwanza, alafu lile jini pale walitoe.
Bwana. Jini wapi za kwa Mkapa au wapi?
Yule jini pale alikuwepo pale klabuni kwao yule, wamtoe. Hakuna yani kocha msaidizi maisha yuko pale, hakuna hilo. Kocha anakuja na benchi yake ya ufundi, ndo kocha. Kama kuongeza ataongeza yeye na atasema niongezeni mtu. Yule pale hayupo. Yaani kashinda Mbeya, yani mechi ya Mbeya City umemwona hapo kwa anatutumka na midevu yake. Kumbe anawaweka sawa watu wasiokuwa nafahamu. Umeona? Wamuone kocha jana kakaziwa mkanda na nini? Ibenge ndwe asema. Kaongea nini? Kabaki midevu inachuja maji tu. Aondoke pale. Anawatesa. Kuna watu wanaumia na Simba ajue.
Watu wamelia jana.
Kuna watu wanaumia na Simba. Kuna wazee wanalia na wazee. Kawaida sikiza nikwambie ndugu wangu, lazi sio lazima mamako atoe au babako atoe. Akiwa anakasirika tu ndani kwa ndani kwenye roho, wewe inakukuta.
Kwa Simba na laana.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Si ndio hivyo ninavyokuambia?
Wala wazee wanalia wala.
Sasa wewe, yani wale wazee wanaolia sio wako ndani ya Simba, kwa sababu kuna wazee waliokuwa Simba pale. Wale wazee waliokuwa Simba pale maneno pesa. Wale wazee wa pembeni wale wanaotaka furaha.
Ndo wale. Wao kazi yao wao la furaha, goli 2 3 4. Simba kama siku ile wamebahatisha kwa Mbeya City, umeona yeye alifurahi siku ile. Lakini kumbe kocha mule hamna.
Mzee Chembela, mimi nikushukuru sana bwana.
Haya, asante sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.